Sana, lakini nataka nianze namna hii. Baba eh! Baba! Bangi eh! Bangi ya! Sasa wameleta ile kitu inaitwa GMO Mombasa. Wametudanganya, wakatudanganya, wanasema wameleta mahindi, mahindi ilienda kupokelewa huko na kina Gachagua juzi, ati lori imelete nini? Mafuta, si ndio? Kati ya hiyo lori, kati ya hiyo meli tuko na tani 40,000 ya mahindi. Na hiyo mahindi ni ya GMO. Na mnajua maana ya GMO? Wanaume watamea matiti, kina mama wamee ndevu, na wanaume wafure makende. Unaelewa? Ya pili, nani mwanaume hapa ambaye anaweza kuwa anatembea na makende imefura kwa suruali? Hiyo mahindi mkatae kabisa, si ndio? Mmekataa, mjakataa? Ya pili, nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Wa Iria. Hao walikuwa wamesema hiyo mlima hamwezi kwenda, na huko akija kwetu mtu kama Gachagua anaenda South Nyanza Migori, anavaa kofia ya nyasi kutanganya watu huko atako na Wajaluo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, semeni Gachagua hakuna. Alafu anaenda kuchukua bibi yake, wanaenda State House. At State House inakuwa mambo ya maombi. Watu wanakufa njaa, wale wako huko ati wanaomba. Alafu wanaanza kusema kwanza siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya maombi, watu wafanye kesha huko. Yeye, bibi yake Ruto na bibi yake wanataka kudhulumu madini zingine, madhehebu zingine. Mimi niko na dawa yao. Kama angetaka kufanya kazi mzuri, kuna wale watu wanaitwa bandits, mnaelewa mwelewi? Waende wafanye kesha kule Pokot, si ndio? Bangi eh? Bangi ya! Sitaendelea sana manake baba iko hapa. Namshukuru Mheshimiwa Wa Iria na kuna rafiki yetu hapa. Asante sana.
Andũ a Keno mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ mũrĩ muona kũndũ indo cia mũtumia wa ndigwa ikĩiywo? Nĩ mũrĩ muona? Nĩguo nĩyo mĩtugo itũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmwĩra ũũ, andũ acio matongoretio nĩ Gachagua moka gũkũ mũmere ithuĩ andũ a Murang'a tũtingiuma na thutha na andũ maraingĩra mĩgũnda ene makĩaga indo cie. Gachagua aigaga nĩ mwana wa Mau Mau, ndarĩ aina rwĩmbo ona rũmwe rwa Mau Mau. Rekei tũine rwĩmbo rũmwe, tũine twathiaga tũkenete rũgendo rwitũ.
Aya, Kenol oye! Huyu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nimekuwa kule gavana wa Kakamega, na kule Kakamega nilihakikisha ya kwamba kila mwananchi wa Kenya amepewa nafasi ya kufanya kazi yake na kufanya biashara yake. Tukifika wakati wa kura, watu wanaleta ukabila katika nchi yetu, na hiyo tunataka tukatae mambo ya ukabila. Na nyinyi mwambie viongozi wenu wa hapa Murang'a waheshimu viongozi wengine kama Raila Amolo Odinga, kwa sababu mambo ya Raila Amolo Odinga amefanya nchi hii ni mambo mengi. Hii devolution ambayo nyinyi sasa mko hapa mna enjoy ililetwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kuheshimu viongozi, sisi tuliheshimu Uhuru Kenyatta wakati alikuwa rais, tuliheshimu Mwai Kibaki akiwa rais, na pia nyinyi mwambie viongozi wenu waheshimu viongozi wa wengine kutoka sehemu zingine, kwa sababu tunataka Kenya iwe Kenya moja. Asanteni.
Haya, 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 vijana mnaunga mkono?
Mambo ya gharama ya maisha irudi chini. Wangapi wanaunga mkono nione hapa? Mnamuunga mkono saba ifunguliwe? Mnaunga mkono saba ifunguliwe? Mnaunga mkono mambo ya wafanyikazi wote ambayo wanafanya kazi walipe mshahara sawa sawa kila mwezi? Sawa sawa? Sawa sawa? Tutarudi tena. Asanteni sana.
Sana, lakini nataka nianze namna hii. Baba eh! Baba! Bangi eh! Bangi! Sasa wameleta ile kitu inaitwa GMO Mombasa. Wametudanganya, wakatudanganya, wanasema wameleta mahindi, mahindi ilienda kupokelewa huko na kina Gachagua juzi, ati lori imelete nini? Mafuta, si ndio? Kati ya hiyo lori, kati ya hiyo meli tuko na tan 40,000 ya mahindi. Na hiyo mahindi ni ya GMO. Na mnajua maana ya GMO? Wanaume watamea matiti, kina mama wamee ndevu, na wanaume wafure makende. Unaelewa? Ya pili, nani mwanaume hapa ambaye anaweza kuwa anatembea na makende imefura kwa suruali? Hiyo mahindi mkatae kabisa, si ndio? Mmekataa, mjakataa. Ya pili, nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Wa Iria. Hao walikuwa wamesema hiyo mlima hamwezi kwenda, na huko akija kwetu mtu kama Gachagua anaenda South Nyanza Migori, anavaa kofia ya nyasi kudanganya watu huko atako na Wajaluo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, semeni Gachagua hakuna. Alafu anaenda kuchukua bibi yake, wanaenda State House. At State House inakuwa mambo ya maombi. Watu wanakufa njaa, wale wako huko ati wanaomba. Alafu wanaanza kusema kwanza siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya maombi, watu wafanye kesha huko. Yeye, bibi yake Ruto na bibi yake wanataka kudhulumu madini zingine, madhehebu zingine. Mimi niko na dawa yao. Kama angetaka kufanya kazi mzuri, kuna wale watu wanaitwa bandits, mnaelewa mwelewi? Waende wafanye kesha kule Pokot, si ndio? Bangi bangia. Sitaendelea sana manake baba iko hapa. Namshukuru Mheshimiwa Wa Iria na kuna rafiki yetu hapa. Asante sana.
Andũ a Keno mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ mũrĩ muona kũndũ indo cia mũtumia wa ndigwa ikĩiywo? Nĩ mũrĩ muona? Nĩyo mĩtugo itũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmwĩra ũũ, andũ acio matongoretio nĩ Gachagua moka gũkũ mũmere ithuĩ andũ a Murang'a tũtingiuma na thutha na andũ maraingĩra mĩgũnda ene makĩaga indo cie indo cie. Gachagua aigaga nĩ mwana wa Mau Mau, ndarĩ aina rwĩmbo ona rũmwe rwa Mau Mau. Rekei tũine rwĩmbo rũmwe, tũine tũine. Twathiaga tũkenete rũgendo rwitũ.
Haya, Kenol oye! Huyu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nimekuwa kule gavana wa Kakamega, na kule Kakamega nilihakikisha ya kwamba kila mwananchi wa Kenya amepewa nafasi ya kufanya kazi yake na kufanya biashara yake. Tukifika wakati wa kura, watu wanaleta ukabila katika nchi yetu, na hiyo tunataka tukatae mambo ya ukabila. Na nyinyi mwambie viongozi wenu wa hapa Murang'a waheshimu viongozi wengine kama Raila Amolo Odinga, kwa sababu mambo ya Raila Amolo Odinga amefanya nchi hii ni mambo mengi. Hii devolution ambayo nyinyi sasa mko hapa mna enjoy ililetwa na Raila Amolo Odinga.
Kwa hivyo kuheshimu viongozi, sisi tuliheshimu Uhuru Kenyatta wakati alikuwa rais, tuliheshimu Mwai Kibaki akiwa rais, na pia nyinyi mwambie viongozi wenu waheshimu viongozi wa wengine kutoka sehemu zingine, kwa sababu tunataka Kenya iwe Kenya moja. Asanteni.
Haya, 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 vijana mnaunga mkono mambo ya gharama ya maisha irudi chini? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa. Mnamuunga mkono saba ifunguliwe? Mnaunga mkono saba ifunguliwe? Mnaunga mkono mambo ya wafanyikazi wote ambayo wanafanya kazi walipe mshahara sawa sawa kila mwezi? Sawa sawa? Sawa sawa? Tutarudi tena. Asanteni sana.